Huku dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani, mbinu mpya ya kuzuia virusi vya ukimwi imezinduliwa na kuthibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Kifaa hiki ni chaguo lililoanzishwa na wanawake ili kupunguza hatari ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Ili kutumia vizuri kifaa hiki aina ya Dapivirine Ring, lazima ivaliwe ndani ya uke kwa muda wa siku 28.
Today being the World AIDS Day, our focus is the adolescents and young women who get pregnancy at an early age, the newly infections and SGBV and gender-based violence in general. So today our focus is the Dapivirine ring. The Dapivirine ring is a flexible silicone ring that releases an antiretroviral drug that a woman inserts inside her vagina and protects her to get HIV during vaginal sex only.
Kifaa hiki hufanya kazi kwa kutoa dawa aina ya Dapivirine kutoka kwenye kifaa hiki hadi kwenye uke polepole zaidi ya siku 28, ila ni kwa wanawake tu.
This ring is only women-centered. So a woman, someone who was born with a vagina is the only person who is supposed to use the ring. So if you were born a man, you can't definitely access it. So we noticed that most preventions like condom is used by both men and women, PrEP also. So now we are at least we've reached a point where a woman can really use something on her own. So meaning the ring is very discreet, meaning a woman can use it without any other person knowing it. So you can insert it at your comfort zone and have sex without your spouse or your boyfriend or any other person noticing.
Niliingia mitaani na ni dhahiri kuwa ni mbinu mpya kabisa kwa vijana wanaotengamana na kifaa hiki kwa mara ya kwanza. Unajua kwamba kuna ring ya kuprevent HIV kabla wakati unakwenda kupata ngono na labda mpenziwe, unaweza tumia hii ya kuprevent HIV. Unajua kunayo?
Mi sijui.
Hii ndiyo mara yangu ya kwanza kuona hii kitu, sijui ni ya nini. Hata nashindwa ni ya nini. Naona
Naambiwa hii ni ring ya kuprevent HIV.
ina prevent how? Ina prevent how?
Imesemekana kwamba ina release elements ama chembe chembe fulani za dawa ya ku prevent HIV.
Inarelease wapi? Mi sioni pahali naweza toka anything ndio release ama I just find it just a plastic.
Hebu kuja umwambie.
Alafu hizo elements haziwezi kosa kitu kama cervical cancer ama something to do with that.
Nini ingine?
Pia unaweka wapi juu na unaweza shindwa ball itaingia hapo ukiweka ama inaingia wapi?
Inasemekana inaingia kwa sehemu ya uke ya mwanamke.
Na penis itaingilia hapo ukiweka itatoshea?
Yeah, after inserting it, the ring starts its work after 24 hours. So if I insert it like now at 8 a.m., it will start its work tomorrow 8 a.m. So from tomorrow until 28 days ends.
So you're telling me that before I have sex, it should have stayed in my body for 24 hours.
Yes, before having unprotected sex. But we don't advocate for unprotected sex. We tell people as much as you're using the ring, try and use a condom, because there are still STIs outside here. Like young girls, we are advocating this for mostly young girls, young girls who are not ready to get pregnant. So they are supposed to use in handy with condom, either female condom or a male condom.
Utafiti wa kifaa hiki ulionyesha kupungua kwa virusi vya ukimwi kwa asilimia 35 kati ya wanawake wanaotumia Dapivirine, huku utafiti mwingine kwa jina Aspire ukaonyesha kupunguza kwa asilimia 27 ya hatari ya maambukizi mapya. Ulikuwa na swali?
In a prevent to vaginal sex, sex through vagina.
Kaka njoo hapa. Huyu jamaa alikuwa na swali.
Okay, so nilikuwa nauliza though si ni ya madem, lakini sasa mi nauliza tu swali. How sure you hii kitu ni 100% safe?
Hatuwezi kuletewa kitu on board without studies being done.
Okay.
Has it been proven anywhere that
Yes, it's already included in our guidelines. So tunangoja tu ifike.
So inaitwa ring.
So
Inaitwa the Dapivirine vaginal ring.
Kifaa hiki kinaweza kutolewa pamoja na PrEP ya mdomo kama chaguo kwa wanawake ambao hawataki au hawawezi kumeza tembe ya kila siku. Ingawa mbinu za kupanga uzazi za kuzuia mimba zimekuwa zikipatikana kwa miaka kadhaa, kifaa hiki cha Dapivirine ni mbinu ya kwanza kuzuia virusi vya ukimwi kwa wanawake. Utafiti unaendelea kutengeneza pete aina ya Dapivirine ya uke ambayo inajumuisha uzazi ya wanawake ambayo itajumuisha upangaji uzazi na kuzuia virusi vya ukimwi.
Inavaliwa na wanawake. What of men? Inasaidiaje? For instance, I have sex with a female mwenye ako positive. For a man, will it also protect me ama it's only centered towards women? How will men be protected kama mwanamke ndo anavaa? Or men also have theirs?
Oh, this is only women-centered prevention. So we noticed most preventions zenye zinatumika kama condom na PrEP, both men and women wanatumia. So we wanted something on our own. So mwenye anavaa hii ring lazima akue HIV negative.
Kufikia sasa wasomi wanasema kuwa ni mbinu bora ya kuzuia uambukizaji wa virusi vya ukimwi.
May it be used. May it be used.
May it be used. Are you for the idea?
Well, I need to get sufficient information to become an advocate, but from the knowledge available, that would be a good thing to use. We don't jump into quickly to say, go. We just say, let it be used, so we get information and we sensitize our students and our staff about how it can be used.
I absolutely support any of these innovations. They have to be supported. They sound disruptive, they sound controversial, but you see, at the end of the day, everybody is trying to achieve the same thing, safe sex. So let's try it. At the end of the day, it may or may not work. It may or may not have uptake. But let's try all of these options to make sure that we are putting the safe sex option out there and that we're educating people on their agency and their choice.
Looking across the prevention measures that we have, this was the only woman-centered prevention tool. So as Copper T, it releases some element that prevents a woman from getting pregnancy. The same ring releases an element that prevents one from getting HIV. So it prevents one after using it consistently for 28 days without removal.
Kifaa hiki kiliidhinishwa na Bodi ya Famasia na Sumu nchini Kenya mnamo Disemba mwaka jana. Tofauti na kifaa hiki, vidonge vya PrEP kila siku vya mdomo hutumiwa na wanaume na wanawake wasiokuwa na virusi vya ukimwi kwa kuzuia virusi vya ukimwi. Je, huenda ni wakati maambukizi mapya kwa wanawake nchini Kenya itapungua kwa kutumia kifaa hiki cha Dapivirine au la? Naam, maambukizi mengi yakizidi kurekodiwa nchini Kenya, bado kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba maambukizi haya ya virusi vya ukimwi imeweza kusitishwa na hata kusimamishwa ipasavyo. Baadhi ya mbinu ambazo zimeweza kutolewa ni kifurushi kama hiki ambacho kinatumika sasa, ambacho kinatarajiwa kuingia nchini Kenya kuweza kusaidia kuweza kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kutoka maeneo ya Nairobi, mimi ni Odee Francis.